Ni siku nyingine tena ambao unapata fursa adimu kabisa ya kuzungumza na sema man of the month, mtu wa mwezi huu jamaa anaitwa Darassa, au sio?
Sasa
Mi naye tumekutana juzi. Hii ni sehemu ambayo sasa imekuwa rasmi zaidi, lakini juzi tu tulikutana na kitu ambacho nimejisikia kuheshimiwa zaidi ni kwamba katika uzinduzi wa zile project zake tatu ambazo sasa hivi zina trend mtandaoni, Leo, Relax pamoja na Tumepoteza, alinialika mimi vile vile kama mtu ambaye ananiheshimu katika uzinduzi ule ambao ulifanyika Hyatt Regency, na nikajumuika na watu wengine pia tukala dina na nilipata fursa kukaa naye mkono mmoja tu, yani kutoka alikuwa kushoto kwangu, au sio?
tumepoteza. Yes.
Lakini ambacho kama nilivyosema nimejisikia heshima ni kwamba Darassa uliniletea kadi we mwenyewe yani. Kwa kila mtu aliyealikwa pale ulimpelekea kadi mwenyewe au?
Sitaki kuwa mwongo, sio kila mtu nilimpelekea kadi mwenyewe, lakini
Okay.
nafikiri ilikuwa ina maana zaidi kusikia kutoka kwangu na kupokea kutoka kwangu, na wako baadhi ya watu nilifanya vile.
Yeah. Yeah.
Haimaanishi kwa mtu ambaye sikumfuata kumpa kadi sina heshima naye, lakini ilitokea hiyo nafasi na ni kwa sababu tuna history nzuri, tumepitia vitu vingi kufika ofisini kwako, mimi niko ofisini kwangu sasa hivi, so ilikuwa ina maana zote kufanya vile.
Yeah, yeah. Yes, yeah man. Yeah, yeah. Au sio?
Yeah.
So asante sana, nilifurahi sana, ile dina ilikuwa amazing pale, na nikikumbuka siku ile ukapata fursa ya kuzungumza machache ukasema bana, mimi sio mtu wa maneno mengi mie.
Sure.
Wewe ndio uko hivyo yani kwamba sio mtu wa kuongea sana.
Yeah, katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipunguza kwangu ni maneno mengi, lakini alichokiongeza ni vitendo vingi.
Okay.
So chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwenye vitendo zaidi kuliko kuelezea.
Au sio?
Yes.
So uzinduzi ulikuwa noma sana. Mwana FA, Ommy Dimpoz, na wasanii Jux ambaye umemshirikisha katika Leo alikuwepo, support ilikuwa kubwa.
Yeah, sure. Sure.
Nakumbuka vibe ambayo ilitokea baada ya kuwa imechezwa Relax mwishoni. I mean zote zilikuwa na vibe, lakini nakumbuka yani ile situation ilivyokuwa, yani watu walivyokuwa wanapiga kelele, oh yo, unajua zile.
Yeah. Yeah, sure. Sure.
Ulitegemea hiyo reaction ulipata picha gani baada ya wasanii wenzako kuikubali vile yani?
Tangu studio toka tuna shoot video nilikuwa naamini ambacho nimekifanya, kwa sababu kama sio kuamini unachokifanya hakuna matokeo ambayo utayapata.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa tayari na imani na vitu ambavyo nimevifanya, na nilikuwa nategemea chochote ambacho kimetokea pale, nilikitegemea asilimia ambazo zimetokea, na pengine inaweza kuwa imeni surprise, labda nilijua kwenye A ikaonekana kwenye B, lakini nilikuwa nategemea matokeo mazuri.
Yeah.
Ndio maana hakukuwa na uoga wa kuwaalika watu ambao nawaheshimu, nikijua kabisa siwezi kupoteza muda wao.
Yeah man.
Na kama nilivyosema pale, kwa kupata nao dina haikuwa ina maana ya mimi kupoteza muda wao, lakini nilijua kabisa ambacho kitaenda kutokea, wataelewa maana yangu na kwa nini wamekuwa watu wa kwanza kuweko pale kuangalia kazi zangu ambazo baada ya pale tukazipeleka mtandaoni kwa ajili ya jamii nzima kuangalia. So yeah, nitegemea kupata kitu picha kama ile pale.
Okay. Sawa sawa. So bana, kwanza hongera sana kwa kazi zote, kazi zote ni noma yani.
Thanks man. Thanks big time bro.
Au sio?
Thanks sana.
Noma sana. Ukianza na Leo ambao umefanya na Jux, Club Banger moja hivi amazing sana.
Jux, yeah. Awesome.
Unaoja ukaja ukatupa conscious kidogo kwenye Tumepoteza Maua Sama ndani.
Yeah, tumepoteza. Yeah.
Unaona eh? So kitu ambacho nilikinotice pia pale kwenye Tumepoteza, kwanza ni video tofauti sana kwa sababu kwanza ina story fulani hivi. Unaona? Jamaa mmoja ambaye ni kama ana mazingaombo yake, amemshawishi dada ambaye kamwacha mpendaye, na nimependa jinsi ambavyo wameigiza wale waigizaji.
Yeah, sure.
Hii ilifanyika Tanzania hiyo video.
Sure. Video Tumepoteza imeshutiwa location mbili.
Okay.
Kuna hizo part za wale maactor wamezicheza Ruvu, Tanzania.
Okay.
Part za baadhi ya part za kuimba mimi nimeshuti Muscat, Oman, na some parts na Maua Sama tuzishuti Dar es Salaam, Tanzania.
Oh. Okay.
Yeah, so sehemu kama tatu.
Maana kuna ile location kama kuna kama jangwani fulani, zile ndo za Oman, sio?
Yeah, pale, yeah, zile ndo nimeshuti Oman, yeah.
Okay. Ile story kaandika nani?
Ile story wakati unajua ule ni wimbo ambao tumekaa nao sana sisi ndani. Ule ni wimbo nafikiri nao mimi kwa miaka 4 nyuma.
Oh, okay. Okay.
Yeah, na first time nilifanya na Avril wa Kenya baada ya kuwa producer alipoteza data ile tukawa yeah, yes.
Ile wanani wanene ndio ilikuwa hiyo project. Okay, naikumbuka vizuri sana.
Yeah, ni yes, ni hiyo.
Yeah.
So baada ya pale kutoka pale na Wale walipoteza data ya ile kitu, kwa tulihitaji kwa wakati hatuwezi kuipata tena.
Yeah.
So Aba aka remake ile, na kwa bahati nzuri Maua Sama alikuwa karibu, tukaongea na Avril kama kutokana na muda ulivyotubana tunahitaji kuendelea na project.
Okay. Okay.
So Maua Sama akakava ile, kila kitu ambacho kakifanya Maua Sama ni same thing ambavyo alifanya Avril. Kila kitu kilikuwa kishaandikwa, melodies na kila kitu pale.
Okay.
So kurekodi, wale jamaa walikuwa wakisikiza ile nyimbo wanaona hakuna sababu ya kufanya video ambazo mimi nimezoea kuzifanya au wao pia wamezoea kuzifanya. Tukaona tufanye video ambayo italeta picha tofauti na sio ambavyo inakuwa kila siku.
Yeah. Okay.
So Hanscana na watu wanashirikiana nao kazi, walimsaidia kuandika hiyo story, wakaniletea mimi wakati wananihadithia pia hiyo story, kwa sababu sio mzuri sana mimi kwenye story, nilikuwa nasikia tu vitu vinaingia huku vinatoka, huyu atakaa hapa atakaa pale.
No. Okay.
So nikasema mara nyingi hata Hanscana mwenyewe ni mimi ndo nilimpa nafasi, alinifuata ndani kipindi ambacho hakuna mtu anamjua na alikuwa ananielezea vitu ambavyo mimi sivielewi pia, lakini nikasema it's okay, nikampa nafasi, vile vitu ambavyo alikuwa ananielezea vieleweki vikaja kuwa picha baadaye.
Hey. Yeah. Okay. Okay.
So ndo kitu kilichotokea hapo. Nilikuwa namsikiza story yake, ananielezea na moods, amechangamka, lakini sielewi kwa sababu sio kitu changu na siwezi kukataa kwa sababu sijui nakataa nini.
Hey. Yeah. Okay.
So nikampa nafasi. Hata sikuweko wakati wanashoot hiyo story, walienda wao na wale actor wakashoot hiyo story.
Yes.
Baadaye nilivyokuja kuona kwenye picha nikaheshimu, sema hii ni talent yao jamaa, siwezi kuingia huko.
Yeah, ukasema bana kazi yenu hiyo mmeweza. Yeah man. Bonge moja ya story mpendwa, jamaa walivyoigiza au jamaa mazingaombwe kamchukua mke wa yule mpenzi wa mtu, unajua zile, lakini inaendelea wanasema.
Yes, kabisa, sure, 100%. Yeah, ile story inaendelea.
Sasa hiyo part 2 si itakuwaje?
Itatoka kwenye documentary ambayo imetengenezwa through hiyo story kwa ujumla.
Itatoka? Ah, okay.
So wataimaliza kwa documentary na tutaiweka kwenye YouTube channel yetu pale pale.
Oh. Okay.
Yeah.
Basi hapo au tukasikia wakiongea vile vile pia. Kwani conversations zitakuwepo sasa.
Yeah, nafikiri sasa yeah, wale waigizaji, yeah, kwa sababu story inaishaje.
Au sio? Wale waigizaji, sio? Tujue story pia iko na, au sio?
True.
Wow. So hiyo ni moja imepoteza, lakini Relax, ngoma fulani of course kama ambavyo umesikia kwanza ina misemo mingi tayari. Naisikia watu kibao wananiambia bana relax bana umepanic, unajua zile chill.
Relax. Chill, chill, chill.
Eh? Hiyo ulikuwa unamwambia nani?
Mi ni rap, mchanaji wa mistari.
Okay. Yeah.
Always duniani watu wenye sanaa kama sisi huwa tunarusha mawe kwenye giza kwa ajili ya kujiprotect mimi mwenyewe.
Okay.
Usije kwenye line yangu, usikae kwenye njia yangu, sitaki kuvuruga mambo yangu, kwa sababu ukivuruga mambo yangu utavuruga maisha yangu.
Okay. Okay.
So katika kujiprotect na dunia nzima, unajua Jesus Christ alikuwa mtu poa, alifanya maajabu mengi, alitembea kwenye maji, aliponya watu na bado alikuwa na maadui. Mimi siwezi kuacha kutokuwa na maadui. So ile ni protection tu ya mimi kusema usiingie kwenye line zangu, lakini sina jina ambalo nilikuwa naliandika nasema Sky, this is for you. No, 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 no.
Yeah man. Yeah man.
Sio njia hiyo.
Au sio?
So music.
Yeah.
Yes. Yeah.
Sasa imesema ishapenya hiyo. Au sio? Big up sana kwanza kwa kuwa na uwezo wa kutengeneza misemo mingi sana ambayo inaingia katika mazungumzo yetu ya kawaida. Hiyo umeionyesha katika nyimbo zako nyingi sana na bado unaendeleza hiyo desturi ambayo sio kitu rahisi ujue.
Asante sana. Asante sana. Sure.
Unaona eh?
Yeah.
Relax ni video moja colorful sana, yani modeling, kuna models kibao mle wamevalishwa vizuri, wamefanyaje?
Yeah. Sure.
Hiyo imefanyika wapi yenyewe?
Nayo pia tumeshuti nje ya Dar es Salaam tu, yeah, tulisafiri kidogo sehemu ambayo katikati sasa huwezi kusema hata ni wapi, tulipaki sehemu tukapenda nyumba ambayo tumeitumia ile ambavyo imekaa old school house na mazingira yake.
Okay. Ah. Yeah.
So jamaa akaleta utundu wake tena mule, na wakati anatupeleka kila mtu anasema huyu leo tunampiga, ametutoa mbali anatuleta hapa.
Huyo Hanscana huyo.
Yes, tukasema anataka kufanya nini hapa, lakini tulipakiza vitu vyote vile karibuni kwenye magari na watu.
Okay. Ah.
Kwa kufika alivyomaliza seti, yeah, tengeneza seti zake pale, and then ukikaa kwenye kamera sasa ukiangalia picha ndo unaanza kuona so it's like yeye anaona kabla ya sisi.
Kitengenezwa kijiji pale. I say. Jicho Yeah.
Kama ambavyo mimi nikisikia beats naweza kujua hapa nitaanzaje nitamalizaje, lakini kwa mtu wa pembeni anaweza kusema huyu jamaa anataka kufanya nini.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni kwenye video kwa Hanscana.
So yeah, lazima nimpe heshima yake. Anafanya kazi yake ambavyo inatakiwa, na tunahitaji vijana wengine wengi wa kufanya hizo vitu, kwa sababu tunapoteza nguvu nyingi, pengine gharama nyingi kwenda kutafuta wataalam, lakini alipofika Hanscana sasa hivi Hakuna sababu ya kumtafuta mtu yoyote kufanya kazi yangu.
Okay. Yeah. Hatari. See. Kwa zile video ukianzia Leo na Jux bana, hatari sana yani.
Yeah. Sasa
By the way, sijui uliwazaje kumweka Jux, kakaa vizuri sana mle.
yeah, Jux, mi ni mtu ambaye naweza kusema ni kama familia. Namjua Jux kabla hakuna Mtanzania namjua, labda tunajua anatoka AM Records kwa Maneke, tulikuwa tunalelewa pale lebo wote na tulikuwa tunaishi vizuri.
Yeah. Ah. Yes. Yeah.
Tumekuja kwenye game, kila mtu na njia yake, lakini bado tumekuwa tukikutana, tunaongea kama familia, kama marafiki, wazazi wanatufahamu, na ilikuwa ni lazima siku moja tufanye kitu ambacho kitadumisha zaidi undugu ambao tumekuwa nao, urafiki ambao tumekuwa nao, na hatukuwahi kuwa na haraka.
Yeah. Yeah.
Nimefanya nyimbo nyingi kama muziki nimemaliza kuandika na nilimpigia Ben Pol wakati Jux tayari ni rafiki yangu.
Yeah.
Nyimbo nyingi ambazo nimefanya na watu wengine Jux alikuwepo. So ile ni nyimbo ambayo nafikiri ilikuwa ni ya kwake kwa sababu nilirecord na studio kulikuwa kuna suggestion mbili tofauti. Kila mtu anataka, mwingine anasema aekwe Vanessa Mdee mule, mwingine anasema aekwe mwana nani, I mean artist yote wa kiume ambaye anaweza kufit.
Yeah.
So ilikuwa ni simu mbili tu za kupiga, kwa Vanessa au kwa Jux, na nilienda mwenyewe nyumbani kamsikilizisha ile nyimbo, alifurahi sana kusikia na akaona yes, hii ndio nyimbo ambayo nilikuwa nikisubiri kufanya na wewe, kwa sababu alikuwa anataka kufanya nyimbo na mimi kama ambavyo mimi nataka kufanya kazi na yeye.
Okay. Okay.
So ilikuwa rahisi, tukasikiza nyimbo pale kwake. Siku ya pili tukaenda studio, masaa machache tukapata ambacho tunakitaka kwa kushirikiana na producer, mimi na kila mtu ambaye alikuwa studio pale.
Okay.
Yes.
Wow. So siku ile kwenye uzinduzi, wengi walidhani kwa maana ya labda views itakavyoangaliwa na nini, Relax itazizidi zingine. Sija cross check sasa hivi, lakini mara ya mwisho nimeangalia Leo na Jux ndio ambayo inaenda kweli kweli.
Yeah, sure.
Ulitegemea hicho?
Kuna mitazamo miwili tofauti mtaani nafikiri, especially Tanzania.
Yeah. Yeah.
Watu wamependa sana Relax. Na ni kwa sababu sio, sitaki kusema kwa mtu asinielewe vibaya, sio kwa sababu tuna labda kuna uvivu wa kusikiliza au kufikiria, ni kwa sababu ni ya rahisi.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukisikia umesikia nimeingia mama akanipigia dongo, Relax.
Mara moja tu imekaa.
So ni kitu ambacho kinakuja haraka, lakini ukikaa ukasikiliza zile nyimbo, I'm sure Leo ni nyimbo kubwa kuliko Relax.
Okay. Yeah, kabisa.
Hata sisi wakati hata mimi art niloweka kwenye Relax na Leo, kwenye Leo kuna sanaa kubwa sana.
Kweli, kweli. Okay.
Ndio maana kwa East Africa mashabiki wengi, wengi wamedondokea kwenye, na ndio watu wengi ambao wanaangalia YouTube na nini na nini.
Kwenye Leo. Yeah, yeah.
Ndio maana unaona inakuwa na viewers wengi kuliko hii Relax na Tumepoteza.
Lakini pia tu kutokana na uzito wa mimi nimemwongeza Jux ni giant naye ana fan base yake, unajua zile.
Yeah, true. Inaweza kuwa na inaweza kuongeza maana zaidi.
Yeah. Kwa sababu niliangalia baada tu ule uzinduzi ndani ya saa moja nikaangalia ina views 17,000.
Yeah, true.
Yani ni kiasi gani unaona watu walikuwa wanakusubiria kwa hamu kubwa mzee.
Yeah, very fast. Yeah, I know, najua.
Yani kuna fan base yako huwaga na kama vile kinda wa ndege anasubiri muda wote chakula kutoka kwako.
Hey. Yeah, najua deni langu kwenye hii sanaa, najua ambacho nimekijenga na ambacho nimekibomoa. Hakuna mtu anaweza kufix kama mimi mwenyewe. Sitoki nje kuleta hiyo wata. Nyimbo zinakuja, artist wataimba, maisha ni lazima yaendelee, lakini kitu changu hakiwezi kureplacewa na mtu yeyote.
Okay. Yeah. Yeah man.
Yeah.
Darassa ni Darassa tu.
Always.